Na hii ni sehemu ya 6. Nikiwa ndani niliweza kusikia hatua za mtu akija. Sikujali kutaka kujua ni nani wala alifata nini. Niliendelea na shughuli zangu. Punde nilisikia mtu akiita, "Mama Nio, Mama Nio." Kusikiliza vizuri, alikuwa ni baba yangu. Nilichungulia kupitia dirishani. Nikaona mama bado amelala na baba akiwa anamwamsha. Huyu naye anajifanyisha tu, yaani kumsukuma kidogo tu ndo hajaamka mpaka sasa hivi. Makubwa. Nilibana na mlango wangu kabisa, tena nikakaa kimya. Nilipanga hata baba akiniita nijifanye sipo. Baba yangu alimhangaikia huko mke wake hadi akaamka. "Mama Nio, umepatwa na nini?" Baba alimuuliza mama.
Acha tu. Hivi kwanza huyo mwanao yuko wapi?
Nani huyo?
Kwani una watoto wangapi tena ambao nahisi naweza kuwaulizia?
Kwani si jana usiku ulisema hajarudi? Sasa mimi nitajua alipo.
Ah, kaja hapa mwenzangu. Ile nampokea, nimefurahi kumwona mwanangu. Namwita, he, sikanisukuma ndo kuanguka, sijajua hata alipoelekea.
Yaani huyu mtoto mi sijui kwa kweli, yaani sijui kawa na tabia gani.
Achana naye, ulimwengu utamfunza. Hebu ninwe kidogo, yala, kichwa kinaniuma,
alilalama mama wakati anainuliwa. Nilipokuwa ndani, usingizi ulinipitia. Nilikuja kushtuka saa 9 mchana. Tena ni baada ya kusikia mlango wa chumba changu ukigongwa. Sauti ya mgongaji ilikuwa ni ya baba. Niliamka na kumfungulia. Wewe, njoo hapa. Njoo mpikie mama yako uji. Shikamoo baba. Nilimwamkia baba wakati ashanipa mgongo anaondoka. Hata hakuitikia wala hakutaka kuniangalia usoni. Ah, mama naye, yaani viuji kidogo tu anashindwa kujipikia hadi anisumbue na kuniamsha. Ah! Niliongea mwenyewe huku naenda jikoni bila kujua kumbe mamangu alizidiwa baada ya kuanguka, na majirani walikuwepo na walikuwa wananiangalia na kunisikia nilivyokuwa naongea. We Nio, ndio umetuvalia nini sasa? Aliuliza mama mmoja jirani yetu. Nilikuwa nimevaa boksa niliyolala nayo. Nilijua baba hayupo, hivyo nilitoka kama nilivyo. Huku juu nilivaa kitopu ambacho kilionyesha kitovu changu chote. Hawakuwepo kina mama tu, na wababa walikuwepo, wakawa wananishangaa. Kwa kujifanya nimeona aibu, nilirudi chumbani huku nakimbia, nikaenda kuvaa vizuri. Watu wengine bwana, hivi hawajui kama nishaanza kuwa star na watanikoma huu mtaa. Nilijiongelea kimoyomoyo wakati narudi ili niende jikoni kupika uji. Sikujishughulisha kuuliza mama anaumwa nini, maana nilihisi naweza kumuonea huruma na kutoa vipesa vyangu nilivyopata, kwani nilijua baba yangu hana pesa kabisa. Hivi Nio, mama ameanza kuumwa saa ngapi? Mbona hujaja kutuambia muda wote huo?
Imekuwa mbaya? Niliulizwa swali ambalo sikuwa na majibu yake. Ah, alisema najisikia tu vibaya, sikujua kama hali itakuwa mbaya hivyo. Niliongea uongo huku nikimwangalia mama aliyeniangalia kwa masikitiko. Sasa jamani, hebu tujichangeni changeni hapa, wakati uji unaiva tupate pesa ya kumfikisha mgonjwa hospitali, maana hali itakuwa mbaya na akizidiwa usiku sisi hatupo, hawa wawili hawataweza. Aliongea mbaba mmoja jirani yetu. Walianza kuchanga fedha, ikapatikana 50,000. Wakasema ni kianzio, ikiongezeka watapeana taarifa. Ndio, twende ukakae na mama hospitali, ili kama atalazwa mimi nirudi kupika chakula niwaletee. Aliongea mama mmoja jirani yetu wakati wanampeleka mama hospitali. Nani? Mimi ndo niende hospitali? Niliuliza kwa dharau. Kila mtu aligeuka na kuniangalia, maana nilivyouliza hakuna aliyetarajia kama naweza kuuliza hivyo. Ndiyo wewe. Kila mtu macho yalikuwa kwangu kutaka kujua nitajibuje. Sawa, naenda, nilijibu tu, ila mimi ndo nilijua kuwa sikutaka kwenda. Niliona kwenda huko kutaniharibia mipango yangu mingi, ukizingatia sikujua atatoka lini, halafu Samu anaweza kunipigia simu asinipate, nikakosa dili la pesa nono. Tulipofika hospitali, mamangu alipimwa na kuonekana aliumia sehemu ya ubongo wa nyuma baada ya kuanguka kulikotokea baada ya mimi kumsukuma huku nikimwacha nje peke yake bila kujua hali yake. Pesa ambayo madaktari waliisema ilizidi ile waliochanga, hivyo ilihitajika nyingine kama 50,000. Niliwaza kuitoa ila roho ikawa inaniuma. Lakini baadaye kabisa, baada ya kuona harakati zao za utafutaji zimegonga mwamba, nilijitolea ile pesa. Mimi ninayo, nitatoa iliyobaki, niliongea baada ya kuona wanatazamana bila kupata suluhisho. Watu wote walishangaa, akiwemo baba yangu. Hebu tutolee uchuru hapa. Wewe unapata wapi pesa ambayo hata mimi baba yako nimeshindwa kuipata ili niweze kumwokoa mke wangu? Jamani, tusibishane. Pesa hii hapa. Niliitoa pesa mfukoni. Nilihesabu 50,000 nikamkabidhi baba ambaye alisita kuipokea. Lakini baba mwingine jirani aliipokea. Lakini baba, utanilipa pesa yangu ujue, niliongea baada ya kumkabidhi baba yangu ile pesa. Watu wote walinishangaa, lakini sikuwajali. Nilimaanisha nilichokuwa naongea. Niliionea uchungu pesa yangu ambayo niliipata kwa mazingira niliyoyajua mwenyewe. Baadaye kabisa baba yangu aliniita pembeni. Mwanangu, umeipatia wapi hiyo pesa ambayo hata mimi baba yako nimeikosa? Wewe bado ni mwanafunzi, tena wa shule ya msingi, huna kazi. Umeitolea wapi hiyo pesa?
Nilishtuka, sikutarajia kuulizwa swali la namna hiyo. Nilijua baada ya kumwokoa mama, baba asingeweza kuniuliza kitu chochote. Baba nawe, badala ushukuru nimepata pesa za kumponya mama, unaanza kuuliza maswali ya hivyo. Msubiri kwanza bwana. Nilijibu ili kupoteza maboya. Sijauliza kwa ubaya mwanangu, ila nataka nijue, kwa sababu wewe huna kazi ya kusema inakuingizia kipato. Halafu isitoshe wewe ni mtoto mdogo sana. Hivi unafikiri majirani walioona tukio zima watanionaje eh? Mimi nimeshindwa kupata pesa za kumtibu mke wangu, lakini mtoto mdogo umezipata. Huoni kama kila mtu atakuwa na maswali juu ya hicho kitu? Baba, kwanza mimi nakushauri au majirani usiwajali, kwani watakuonea wivu tu kuwa na mtoto mwenye pesa wakati wao hawana. Mimi hizi pesa nimeziokota jana, kuna mbaba alidondosha ndo nikamuokotea. Zilikuwa nyingi kweli, ndo akasema twende wote kwake. Sema simu yangu ilizima, tulitaka kupigia, ndo hivyo hata chaja sikubeba. Ukitaka hata kwake nitakupeleka ili ukahakikishe. Aliniambia kuwa nikiwa na shida ya pesa nimfuate nisisite. Niliongea kwa kujiamini hadi nikaanza kumwona baba kama anaelewa hivi. Tena sio kwamba anaishi peke yake, hapana, ana mke na watoto, tena wengine tunalingana nao. Tena alisema kama anataka na mimi anihamishe shule nikasomee zile shule za matajiri. Yaani nimepata bahati kweli mwanao. Tena aliniambia niende muda wowote. Niliongea tena hazikuisha. Niliongezea ili kumtoa wasiwasi baba yangu. Simu umeitoa wapi? Ah, hii ya mama. Nilimwazima jana, nilikuwa nacheza game. Nikajisahau nikaweka ndani ya mfuko wangu wa madaftari. Aha, sawa, nimekuelewa. Ila nataka tutoke mguu kwa mguu hapa, mimi na wewe hadi kwa huyo mbaba, ili nikamshukuru na mimi mwanangu, maana ameokoa uhai wa mke wangu. Subiri nikawaage ndani, hatutochelewa, tunawahi kurudi. Baba aliongea huku akirudi ndani kuaga, kuashiria alimaanisha alichoongea. Toba, nimekwisha. Nilijishika kichwa, maana niliwaza nitampeleka wapi baba yangu, ukizingatia ule wote nilioongea ulikuwa ni uongo. Mpenzi msikilizaji, na huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya 6 ya simulizi nzuri ya Umaarufu Uliniponza. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa kwako na Linet Shavu. Ama kweli, Shavu TV, njoo tupeane shavu. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Karibuni.